Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau aya, hata kama aya moja fikisheni watu. Wale wamechukua fabiha wa ni'ma, wale wamekataa hatulazimishi. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakaribisha Ustadh Yusufu, karibu.
Alafu kuna matatizo mengine, tumekuja ndio mnaanza kutegeza spika tena. Na wakati niko msikiti nasikia mkiongea bla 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 nyingi huko. Kwani zinaharibika tukikuja? Zishindwe. Alafu kwa taarifa, mkutano wa upande wa Uislamu unaisha siku ya Wednesday. Siku ya Wednesday kulingana na makubaliano ya wazee wa Kiislamu na wazee wa kanisa. Hizo ndizo habari ambazo zilizonifikia. Wazee walizungumza wakakubaliana, kwa sababu huu mkutano ulichelewa, ulikuwa umepangiliwa. Wazee wa Kiislamu walikuwa tayari kwa juma mzima, lakini mkutano ukaahirishwa. So ikawa katika hiki kipindi watu waelewe vizuri, kuna shughuli nyingi ambazo ziko na wazee wetu pale msikitini, wako na shughuli nyingi ambazo hazitawezesha kuendelea na mkutano kwa juma mzima. So pengine Bwana Ndacha pengine habari hazijamfikia, lakini sisi zishatufikia, ni kwamba mwisho wa upande wa Waislamu. Japokuwa najua mkutano sio lazima Waislamu wawepo ndio uendelee. Uislamu, mkutano unaweza endelea bila hata Waislamu, kwa sababu pia Wakristo ni wengi na Wakristo pia wanahitaji neno. Kama nilivyosikia nikija, nimekuta ukipatia operation ama ulikuwa unawapatia dose Wakristo, hawa wengine bado. Kwa hivyo kwa taarifa ndivyo hivyo. Kwa hivyo isisemekane hawa walikimbia. Sisi hatutorokagi mkutano, ni kulingana na mpangilio wa wazee, na sisi ni waalikwa tu, hatuwezi kwenda kinyume na mpangilio wa watu wa mji. Nadhani hilo umepata Bwana Ndacha, na pia utaelezwa pengine na wazee wa upande mwingine. Lazima tuwaheshimu na kuwatii wazee wote. Tunaambiwa tuwatii wale viongozi wenye mamlaka juu yetu. Ndivyo hivyo ilivyo, lazima tufanye heshima. Haya, muda wangu kokoliko. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao sio Waislamu kama hao wazee wa kanisa wanakuja kuja polepole, wanakaribia kwa mkutano. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi, na tunatumai pia mtakuja mtasilimu. Unajua mkisilimu tunajenga msikiti kubwa hapa Mwimuto. Yetu ni kadogo, sasa tuko na kadogo tu, lakini hao wazee wakisilimu tunajenga kubwa ya ghorofa. Tunatumaini leo mtakubali kwamba Yesu hakufa msalabani, maana ndio mada. Na sisi katika Qur'ani ama katika Uislamu sisi hatuna shaka, labda nyinyi mwe mko na shaka yenu. Msomaji, tuanze. Kweli kuna jamaa walitaka kumua Yesu katika kitabu cha Qur'ani 3:54.
Qur'ani 3:54 inasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio. Safi.
Na Mayahudi walifanya hila, na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
Ndio. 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 Naanza kwa hii aya. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba Mayahudi walipanga hila, walifanya hila, naye Mwenyezi Mungu akapindua hila zao, kwani yeye Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua hila za watu wabaya. Kweli ni hila ipi ambayo walipanga? 26:3 kitabu cha Mathayo 3 Mathayo.
26:3 Mathayo Mtakatifu 26:3 Mathayo.
Ndio. Ndio. Leo nilikuwa nasikiza mkutano, baadhi ya mkutano katika YouTube uliofanyika Tanga pale, nimecheka nikaanguka. Ati Ndacha anauliza baba ya Yesu ni nani? Mazinge akasimama akasema Yesu yeye ni mzabibu Na baba yake ni mkulima. Nilicheka nikaanguka kusikia kumbe baba Yesu ni nani?
Ni mkulima.
Hiyo ilikuwa kali. Teremka chini.
Wakati ule
Ndio.
Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu,
Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu,
jina lake Kayafa.
jina lake Kayafa.
Wakafanya shauri pamoja
Wakafanya shauri pamoja
ili wamkamate Yesu kwa hila
ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua.
na kumuua.
Kumbe Allah anasema walipanga hila, naye Mwenyezi Mungu akapindua hila zao. Kweli Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya. Kumbe walipanga kumkamata kwa hila. Walipanga kumkamata kwa hila zipi? 11:47 Yohana. Ndio.
11:47 Yohana Mtakatifu 11:47.
Ndio. Ndio.
Nimefika mwalimu. Inasema basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Inasema nini? Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, ni nini tunafanya?
wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Kumbe Yesu hakutakana kuuliwa ati ili wewe upate wokovu. Hizi ni hila tupu. Alitaka kuuliwa kwa sababu gani? Teremka chini.
Maana mtu huyu afanya ishara mingi,
Ndio. Kumbe sababu moja ya kutaka kumuua Yesu ni kwa sababu Yesu alikuwa anafanya miujiza mingi. Ili asiendelee na miujiza lazima auawe, sio ili wewe uokolewe. Hiyo Yesu hajui. Teremka chini.
tukimwacha hivi
Wanasema tukimwacha aendelee na hii miujiza yake,
watu wote watamwamini,
watu wote watamwamini na Warumi watakuja
na Warumi watakuja watuondolee mahala petu na taifa letu.
watuondolee mahala petu na taifa letu.
Mtu mmoja miongoni mwao Kayafa
Kumbe walitaka kumuua Yesu ili Warumi wasije wakatawala Wayahudi. Ilikuwa ni kama hii ya Azimio na UDA, sio mambo ya kidini.
kabisa.
Yesu alitakana kuuliwa ili Warumi wasitawale Wayahudi, na ndio nasikia walifanya hila, Mwenyezi Mungu akapindua hila zao, kwani yeye Mwenyezi Mungu ni mbora kupindua hila za watu wabaya.
Mtu mmoja miongoni mwao Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule akawaambia, nyinyi hamjui neno lolote,
Ndio. Je, hamwezi kufikiria nyinyi?
wala hamfikiria kwamba mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima.
Yafaa? Ndio. Wala
Neno hilo
Tulia kwanza. Kumbe huyu akatoa shauri ili tusitawaliwe na Mayahudi, tuue huyu jamaa. Ndio walipojipanga kumuua, Mungu akasema nini? Tuendelee katika Qur'ani 3:55, andiko la siku ya leo. Hilo andiko litasomwa sana na watakaosoma hata tafsiri hawajui, hawaelewi, bali watashinda tu wakirudia rudia pale. Teremka chini.
kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Yesu,
Ewe Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi.
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Watakataa hii tafsiri, watataka tafsiri ya mwingine, isikuwe muda wa kuishi, iwe mimi nitakufisha, ini mutawafai. Teremka chini.
Inazidi kusema mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui.
Ndio, nitakutimizia muda wako wa kuishi, lakini hiki kipengele kitarukwa ama kinarukwa, hawatakuua hao maadui. Sasa ikiwa Yesu hatauliwa, useme kafa, utatuambia amekufa kwa ugonjwa gani? Kwa sababu Mungu anasema hatauliwa Yesu. Teremka chini.
Inazidi kusema na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru.
Ndio. Ndio. Aha. Kwa hivyo wanaotaka kumuua Yesu hawataweza kumdhuru, hawataweza kumuua. Na kweli waliattempt kumuua Yesu mara kadhaa, lakini Yesu alikuwa hatari kwa usalama. Wakimtafuta Yesu anakimbia, alikuwa ni mkali kuliko Kipchoge. Sikiliza maneno, twende katika 7:1 Yohana.
7:1 Yohana Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Inasema na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Alafu ndio. Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi,
maana Yesu alikuwa hataki kutembea katika Uyahudi.
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Ndio. Kumbe Yesu alipojua anatafuta kuuliwa na Wayahudi, anahama. Unafikiria ukisikia unatafuta kuuliwa hapa mtu utakaa hapa? Utaenda kujificha mpaka Migingo sasa.
Mbio.
Yesu anatafutwa kuuliwa. Wewe unafikiria ajui kifo ni uchungu? Alikimbia ili asidhuriwe na Mayahudi. Na Yesu mwenyewe alitabiri kwamba hawezi kufa. Katabiri wapi? Kitabu ni 12:1, 12:38, kitabu cha Mathayo. Ndio.
12:38 Mathayo Mtakatifu.
Mwendo ni wa aste aste.
Mosmos.
Ikifika wakati wa mbio tutaenda, lakini sisi tuko na breki.
Tutakimbia. Si kama Dasha anakimbia na ana breki.
Tunaenda polepole kwa sababu ukikimbia sana breki inaweza ruka. Teremka chini.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
wakamjibu wakisema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
ndio wanamuuliza mwalimu, turenda kuona magegania kuma kuri we, turenda kiama, turenda kuona kiama kuma kuri we. To andu maugaga Jesu ni wa ciama, ni wa ciama, Jesu ni wa ciama, maundu make ni manene. Teremka chini.
Akajibu akawaambia,
Wengine wanashangaa, nilikuwa kanisani huko, nilikuwa nimepotea, nilipojua kumbe Yesu hakufa msalabani nikasilimu. Teremka chini.
Inasema akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
kizazi kibaya na cha zinaa.
na nikajua Yesu hakuvaa nini suti na tai kama yule. Yesu alivaa hivi, nimevaa. Wewe unafikiria Yesu akija amevaa hivi watu watamfuata? Watajua huyo ni nani?
Kanyare.
Ndio hivyo. Teremka chini.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa.
chatafuta ishara.
Lakini vizuri ni kwamba suti na tai amevaa kama pasta, lakini amenyolewa suna kama nani?
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam. Muislamu nusu nusu. Teremka chini.
abakisha ndevu tu,
Ndio adevu hawezi kwa uko wao haumei devu. Teremka chini.
sawa sawa. Wala hakitapewa ishara ila ishara ya Nabii Yona,
Akitapewa ishara ila ishara ya Nabii Yona, kwani kama vile Yona
kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku
alivyokuwa siku tatu mchana na usiku
katika tumbo la nyangumi,
katika tumbo la nyangumi,
hivyo ndivyo mwana wa Adamu, siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
atakavyokuwa ndiyo katika. Kumbe mfano wa Yesu ni kama wa Yona. Yona alipomezwa na samaki, walioona na waliokatikua katika hicho kisa walijua Yona amekufa. Maana utamezwa aje na samaki alafu lizame ndani ya bahari, alafu mseme huyo mtu yuko hai? Watu kwa akili yao walifikiria Yona amefanya nini?
Amekufa,
Na Yesu anasema mfano wake ni kama wa Yona. Ina maana watu watafikiria Yesu amekufa, kumbe Yesu yuko nini?
yuko hai,
Maana Yona alikuwa nini?
alikuwa hai.
Sio maneno yangu, Yona 1:7.
Yona 1:17.
Yona 1:17.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa.
Ananisikiliza vizuri, aletewe maji ya nini ya ndimu. Teremka chini.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona.
Mungu akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona.
Na Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku tatu mchana na usiku.
Naye Yona Kisha Yona
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema,
ndiyo tulia. Kumbe Yona amemezwa na samaki siku tatu, yuko ndani ya tumbo ya samaki, ndani ya bahari. Anamuomba nani?
anamwomba Mungu.
Walioona watadhani kwamba Yona alifanya nini?
Alikufaga kitambo, yuko hai,
Kumbe Yona yuko nini? Ndivyo hivyo hawa wanadhani Yesu alifanya nini?
alikufa, yuko hai.
Kumbe Yesu yuko nini? Maana mfano wa Yesu ni kama wa nani?
Ni mfano wa Yona.
Ndio Qur'ani inafunga chapter inasema nini? Ile 157 Qur'ani.
Umebakisha dakika 9 hivi mwalimu.
Hizo mingi sana.
Qur'ani.
Mimi hizo hata naweza mgawia zingine. Teremka chini. Ile 157 ananiangalia vibaya, utadhani nimemfanya Mkristo mimi.
Qur'ani.
Teremka chini.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Aha. Na kwa ajili ya Mayahudi kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa
wao wamemuua Masihi Yesu
mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
hali hawakumuua
Qur'ani inasema hawakumuua Yesu
wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubu Bwana Yesu,
bali walibabaishiwa mtu mwingine
bali waliletewa mtu mwingine wakamsulubisha,
wakamdhani kuwa ni Nabii Isa.
wakadhani kwamba ni Yesu.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Na kwa hakika yoyote ambaye anasema Yesu kafa,
ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka
ndio wamo katika shaka,
nalo jambo hilo la kusema kauawa.
wako na shaka na jambo hilo la kusema Yesu kauawa.
Wao kabisa kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu,
Ndio, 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 aha, ndio, ndio. Hakuna uhakika Yesu kauliwa. Qur'ani imeweka wazi. Wanaosema Yesu kauliwa wanafuata dhana tu. Teremka chini.
na kwa yakini hawakumuua.
Na kwa yakini. Sasa wewe unataka ushahidi gani mwingine? Wamakataruhu yakina. Na kwa yakini hawakumuua Yesu. Je, Yesu inawezekana afe? Msomaji, Timotheo wa kwanza 6:15.
Mwalimu, Timotheo wa kwanza 6:15.
6:15. Ndugu ya Dasha anacheka na mnafanana, huyu ni wenu. Teremka chini.
Timotheo wa kwanza
Unajua hii ni kampuni ya ndugu na ndugu, huyu na huyu wanafanana sana.
kabisa,
Nashuku sana hawa ni watu wa baba moja. Teremka chini.
ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Ambaye yeye peke yake. Umeanza 16, nimesema uanze 15.
Samahani, inasema 15, ambako yeye kwa majira yake
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Yeye kwa majira yake.
atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa falme,
Ndio. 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 Aha. Wakristo wanaamini Yesu ni mfalme wa wafalme.
Bwana wa mabwana,
Yesu anaitwa Bwana wa mabwana,
ambaye yeye peke yake
ambaye yeye Yesu peke yake
hapatikani na mauti, hawezi kufa,
hawezi kufanya nini? Kwa hivyo maandiko yako wazi. Yesu kama ndiye Bwana wa mabwana, labda ibadilike asikuwe Bwana wa mabwana. Kama Yesu ndiye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, hawezi fanya nini?
hawezi kufa.
Akifa huyo sio nani?
Hayo sio Yesu,
Sio Yesu. Sio mimi nashangaa ni Yesu gani ambaye Wakristo leo watatangaza kafa, maana Bwana wa mabwana hawezi kufa.
labda Ondeto
Labda awe Yesu Ondeto ama yule wa Sogaleni. Najua kuna Yesu, Wakristo mna shida. Kuna Yesu wenyu mwingine yuko kule Bugoma. Anakuja Gumi. Ananionyesha bado 5 aende msikitini. Hatukutaki we, baki kanisani.
atasumbua mwalimu akija msikitini.
Msomaji
Naam.
atachangisha sana, hatutaki.
Haya.
Maandiko yanasema nini? Je, Yesu alisulubiwa ama hakusulubiwa? Qur'ani imesema wale ambao wanasema Yesu kafa wamo katika shaka. Kwanza hawana uhakika, hakuna uhakika kwamba aliyesulubiwa ni Bwana Yesu. Lingine hili, msomaji, twende 12:38, 10, kumi na nini?
Mwalimu,
Yohana.
Yohana
Yohana ngapi? 7:32.
7:32 inasema Mafarisayo wakawasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake.
Ndio. Ndio. Mafarisayo walisikia mkutano ukinung'unika juu ya Yesu. Lazima tumpe kibarua. Hiyo yote mada nimempa kazi. Teremka chini.
Inasema basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate.
Ndio. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi waende wamkamate Yesu.
Basi Yesu akasema,
Basi Yesu akawaambia,
bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha nenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
ndio, ndio.
Mtanitafuta hamtaniona.
Wala Yesu anawaambia waliotumwa wamkamate, watamtafuta, watafanya nini?
Hawatamuona
Kwa hivyo huyu Yesu hataonekana na wenye kutaka kumuua nani?
Yesu.
Sasa ni Yesu yupi ambaye mnatuhubiria leo ambaye alionekana akakamatwa?
Je, Yesu anaweza sema uongo? 8:14 Yohana. Huyu anasema watamtafuta hawatamuona.
8.
Hapa hakuna saa yake ilikuwa ijaja bado. Huyu amesema hataonekana, hakuna siku saa yake inakuja. Atatafutwa hataonekana. Aseme uongo akamatwe. Twende.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
mimi ningawa najishuhudia mwenyewe,
mimi ningawa najishuhudia mwenyewe,
ushuhuda wangu ndiyo kweli.
ushuhuda wangu ndio kweli. Yesu anajishuhudia nini? 8:21 Yohana, tuendelee.
8:21.
Ndio.
Basi akawaambia tena,
Basi Yesu akawaambia tena, mimi naondoka na nyinyi mtanitafuta,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
mnaofikiria nitawabebea dhambi, mtakufa katika dhambi yenu. Kwa hivyo Yesu anaendelea kwamba watamtafuta na watakufa katika dhambi yao. Ina maana Yesu amekiri hawawezi kufanya nini?
Hawezi kumkamata kumuua.
Wala. Sasa mimi nashangaa ni upi ambaye anahubiriwa hapa? Alafu kwa nini leo iwe mada Yesu kafa? Mbona msituambie Daudi alikufa? Maana wanajua automatically Daudi alikufa. Wanajua automatically Ibrahimu alikufa. Kwa Yesu hawana habari, hawajui. Ndio wanatuuliza hapa, alikufa ama hakufa? Ndio na mimi nawajibu hakufa. Nadhani muda wangu umekamilika, kwa sababu alikuwa ameinua kidole ya KANU kumaanisha nilikuwa katika kukamilisha muda.
Bado
Hiyo moja nimemwashia.
umekamilisha muda na bado uko hapa, tuko naye.
Hiyo yako sijui kama umezeti vibaya.
Haya, kidogo usianze. Kwa wale ambao wamekuja saa hii, tuko na mjadala baina yetu sisi Wakristo na Waislamu, na mada ambaye tunajadili ni habari za kifo cha Yesu. Waislamu wanasema Yesu hakufa, na sisi tunasema Yesu alikufa na kufufuka. Kwa hivyo wametumia dakika 20 wakatoa hoja zao, na sisi tutachukua dakika 20 kutoa hoja zetu. Wewe ambao unasikiliza ndio utakayeamua ukweli uko wapi, maana hakuna kweli mbili. Anza kuhesabu sasa. Kwanza naomba unisaidie Methali 18:17.
Linasema,
Methali 18:17 inasemaje?
ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Aha. Ndio. Na kwa hivyo Wambugu amejitetea kwanza. Unaweza ukaona kama Yesu hakufa, lakini ukinisikiliza ndio utajua ya kwamba Yusufu Wambugu ni muongo. Na tunapoona watu kama hawa wanaosema Yesu hakufa msalabani, wanafanya tuthibitishe Biblia inasema kweli. 3:18 wa Filipi. Yaani leo nakupa elimu yenye hujawahi kuona. Yaani ile elimu nakupa leo Yusufu, hujawahi kupatana na hiyo elimu. Changamka.
Maana wengi wenenda ambao nimewambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Safi. Kumbe kuna watu ambao ni adui wa msalaba wa nani?
Wa Kristo.
Aha.
Mwisho wao ni uharibifu,
Mwisho wao ni uharibifu.
Mungu wao ni tumbo.
Ni nini? Inawezekana hata Yusufu Wambugu ni stomach. Tumbo ndio inasumbua yeye. Ndio anakuja kukataa kifo cha Yesu msalabani. Kwanza katika dakika zake 20, dakika 20 alizopewa, hajatoa andiko hata moja. Hajatoa andiko hata moja linalosema Yesu hakufa. Hiyo andiko hajatoa. Na hana. Hata tukisema tumalize, hata lipata andiko hiyo.
Ile andiko ametoa Qur'ani 3:55, akasoma tafsiri ya Farisi, ikapatikana hapo kuna maneno yako kwenye mabano, hawatamuua hao maadui. Alafu akasoma Qur'ani 4:157, ikasema kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Lakini hakuna andiko ametoa Yesu hakufa, ametoa tu watu hawakumuua, hiyo ndio ametoa. Sasa mimi maandiko hayo ya Qur'ani ninakubaliana nayo, lakini maandiko hayo hayajasema Yesu hakufa. Ni huyu kijana mdogo huyu anasoma Qur'ani Kikikuyu. Unajua ni Mkikuyu. Sasa anasoma Kikikuyu. Sasa naomba nimfundishe kusoma Qur'ani Kikorani. Watu wanaodai wameua mtu na hawakumuua, huwa nani ameua? Msomaji, Qur'ani 8:17 inasemaje?
Mwalimu, inasema 8:17 Qur'ani.
Hapa kuna wengine walikuwa wanadai wameua watu, wakajibiwa wakaambiwaje?
Wakaambiwa hivi, hamkuwaua nyinyi, hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Ati Kumbe walikuwa wanadai wamefanyaje?
Wamewaua.
Wakajibiwa hamjafanyaje?
Hamkuwaua ninyi, Mwenyezi Mungu.
Nani aliua? Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani nani huua?
Allah.
Kwa hivyo wanaodai waliua Yesu hawakufanyaje?
Hawakumuua.
Nani aliua Yesu?
Allah.
Hiyo ndio ajui huyu. Hii ajui. Hebu nisaidie Qur'ani 3:145. Yaani wewe unakuja kurusha mawe kwa polisi.
3:55
Qur'ani 3:145 inasemaje?
inasema 3:145 inasema hivi, inasema na nafsi yoyote haitaweza kufa
Inasemaje? Ndio. Na nafsi yoyote haitaweza kufa kwa nani?
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe hakuna nafsi inaweza kufa isipokuwa nani atoe amri.
Mwenyezi Mungu Allah.
Kwa hivyo nani anaua? Nani anaua?
Allah.
Watu wanadai waliua Yesu, kumbe hawakufanyaje?
Hawakumuua.
Nani aliua Yesu?
Mwenyezi Mungu.
Sasa ninakurudisha katika aya uliyoisoma, na kama wewe ni mkweli uje uipe hiyo andiko haki yake. Nisaidie Qur'ani 3:55 Farisi. Usisome Qur'ani.
Inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
Soma Farisi. Twende. Wewe Isa.
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Hiyo hapo kwanza alisoma na akaacha hivyo. Hakutuambia Yesu anatimiziwa muda wa kuishi. Maana yake nini? Hakutuambia. Lakini andiko hiyo inasema, Allah anasema nitakutimizia muda wa kuishi na nitakunyanyua kwangu. Kwa hivyo Allah ili amnyanyue Yesu kwake mpaka amtimizie muda wa kuishi. Swali linakuja, nini maana ya kutimiziwa muda wa kuishi? Msomaji, Qur'ani 10:11
Mwalimu, inasema 10:11,
inasemaje? Qur'ani. Yaani itaenda na yeye hivyo hivyo ameenda. Maana nimeona hii mada kwanza, nimeona hii mada ni mwanafunzi kwa hii mada. Siwezi enda na yeye kwa hiyo kategori nyingine. Wewe nitaenda na hiyo hiyo yako tu. Soma hiyo.
na kama Mwenyezi Mungu angaliwapa watu upesi upesi shari, jihimizia ifike, wanayojihimizia iwafike, kama walivyojihimizia kuletwa heri, bila shaka wangalitimiziwa muda wao mara moja, wakajifilia mbali.
Ehe. Soma vizuri. Ndio. Ehe. Ndio. Kumbe Qur'ani imetupa maana ya kutimiziwa muda. Ni kufanyaje?
Kufa, kufa,
Ni kufanyaje? Sasa yule anasema katika Qur'ani 3:55 ni Allah, nitakutimizia nini?
muda,
Ina maana nitafanyaje?
nitakuua.
Kwa hivyo nani alikuwa uwe Yesu?
Mwenyezi Mungu Allah
Kwa hivyo nani aliua Yesu? Wanakuja kutuambia hawakumuua, si ni kweli? Anakula karamu. Mimi namjua, pointi ikimuingia mimi namjua. Mimi najua. Yusufu nimefanya na yeye mkutano mara mingi. Ukiona vile ameumauma hiyo kalamu, ameshajua hiyo imeingia.
ni kubaya.
Sasa andiko linasema nitakutimizia. Sasa ona andiko hilo nataka ulisome na usisome maneno yako kwa mabano, maana katika Qur'ani tafsiri ya Qur'ani ya Kiarabu hayo maneno hakuna. Kwa hivyo uyasome, usome hiyo aya na usisome hayo maneno, maana hayo maneno hakuna kwa Qur'ani. 3:55 Qur'ani.
Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi na nitakuleta kwangu, na nitakuleta kwangu, nitakutimizia muda wako wa kuishi, nitakuleta kwangu
Ndio, ewe Isa, ehe, na nitafanyaje? Nini kinaanza? Nini kinafuata? Kwa hivyo kama Yesu yuko kwa Mungu, ili Mungu huyo awe wa kweli, mpaka amtimizia nini?
muda wa kuishi kwake.
Ndio amlete. Sasa wacha tuangalie kama alimpeleka kwake. Qur'ani 4:158.
Inasema,
Tena leo nadiru na wewe na Qur'ani, maana Biblia hata kwanza uelewi kabisa. Sema hiyo.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, alimnyanyua kwake, alimnyanyua kwake
Kumbe Mungu alifanyaje? Kumbe Mungu alifanyaje? Na huyu Mungu alikuwa amesema nitakutimizia ndio nikunyanyue.
muda wa kuishi kwangu,
Sasa kama alimnyanyua, alimtimizia.
alimtimizia muda wa kuishi.
Na kama alimnyanyua bila kumtimizia, si mkweli.
Ni muongo.
Lakini kama ni mkweli, mpaka afanyaje?
Amtimizie muda wa kuishi, amnyanyue.
Ndio afanyaje? Hiyo ni Qur'ani, si Qur'ani?
Ni Qur'ani, Qur'ani.
Ni Qur'ani, si Qur'ani? Sasa sikiliza Yusufu hapo. Mimi nataka nichukue wanachuoni katika Uislamu. Kuna maimamu wakubwa. Katika hiyo aya ina neno ambalo linatumika kwa Kiswahili. Ukisoma Qur'ani hii ambayo iko hapo ya Baruani, ile Qur'ani ulisoma 3:54. Tukisoma hapa kwa Baruani, sio vile ulisoma kwa Farsi. Hebu isoma hii Baruani 3:54. Hiyo haijasema ate ala ate walipanga hila, ala akapindua hila. Hiyo hata kwa Kiarabu hakuna. Na ukitoa kwa Kiarabu, walipanga hila, ala akapindua hila na silimu sahi. Hiyo kwa Qur'ani hakuna. Hizo ni tafsiri zenu za chochoroni. Soma hiyo.
Na makafiri walipanga mipango na Mwenyezi Mungu akapanga mipango.
Kumbe makafiri walipanga nini?
Mipango.
Na Mwenyezi Mungu akapanga.
Mipango.
Kumbe makafiri walipanga mpango na Mungu akapanga.
Mpango wake.
Maliza.
Inasema ndiye mbora wenye kupanga
Na Mwenyezi Mungu Kumbe mpango ambao utapita ni wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Aya, soma 55.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha, nitakufisha
Ndio wewe Yesu, mimi nitafanyaje? Katika ile tafsiri nyingine imesema nitakutimizia, tafsiri hii imesema nitakufi.
muda wa kuishi, nitakufisha
Mimi najua Yusufu atakuja na tafsiri yake ya kulala. Hiyo nataka niimalize na niizike kwa kaburi ya sahau.
ya sahau.
Naomba unipe tafsiri ya Ibn Abbas. Ibn Abbas ni ndugu yake Mtume Muhammad, tena ni mwanachuoni. Anatuambia katika Qur'ani 3:55 haina tafsiri nyingine ya kulala, hiyo ni kufa, kupelekwa kaburini. Lakini wahadhiri wa leo wa hapa Kenya wanaweka tafsiri ya kulala. Katika Qur'ani neno kufisha limetumika mara 25 katika Qur'ani, kufisha 25 times. Mara 23 katika Qur'ani limetumika wakati wa kufa, unapelekwa kaburi. Mara mbili peke yake limetumika kulala. Ndio nasoma katika Qur'ani, nafikiri ni Qur'ani 6:61 nadhani. Sawa, 6:31. Na hiyo nyingine ni gani iko hapo?
Qurani 39:43.
Hizo mbili tu ndio zinaongelea kulala. Hizo zingine zote kufa, nitakufisha, nitakufisha, kufa.
Kuua.
Katika Qur'ani 3:55 wanachuoni mashuhuri wanasemaje?
Inasema mutawafika, nitakufisha.
Ndio mtawafika, nitakufisha.
Ibn Abbas ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mutawafika kuwa mumituka.
Ibn Abbas, twende. Hey, safi. Aya, hebu nipe neno hili, halina maana nyingine.
Neno tawafa, neno hili halina maana nyingine
Hey, hey, halina maana nyingine.
isipokuwa maana ya kuchukua roho au kufisha.
Hey, yani kuchukua roho, yani kufanyaje?
Kufisha.
Yani hapo hakuna kulala, hapo ni kuchukua roho wakati wa kufa. Kwa hivyo Allah alimuua Yesu.
Akaingia kaburini. Hiyo ni Qur'an. Lakini kuna tafsiri zingine ziko juu. Anaweza akasoma tafsiri zingine ziko juu za kulala, lakini hizo ni tafsiri dhaifu, hazikubalikani na wanachuoni. Na kama wewe mkweli, unipe mwanachuoni anayekubalika katika dhehebu la Sunni anayesema kufisha ni kulala katika hiyo aya, nikutambue. Nipe mwanachuoni mashuhuri, usisome tu maelezo hiyo, mimi najua iko. Soma na useme ni mwanachuoni gani ameyasema. Hapo mimi nimetoa, kuna hapo kuna Imamu Bukhari. Imamu Bukhari sawa eh?
Ndio.
Awe Bukhari awe Bukhari, wewe unajua nataja Bukhari.
Ibn Abbas, Imam Malik, Imam Bukhari,
Unaona Imam Malik
Imam Bukhari, Imam Ibn Abbas.
na nani mwingine? Basi inatosha. Hao kama ni waongo mseme leo hao, maana hao wanasema hiyo Qur'ani 3:55 haina maana nyingine isipokuwa kufa wakati wa kukata roho. Msomaji, kwa hivyo Allah alimuua Yesu si kulala, akakata nini?
Mwalimu, roho.
Nipe Luka 23:52. Yaani leo nakupitia mapito hujawahi pita. Unafikiria ati mimi napita huko, ati kwako ulikuwa unapita huko.
23:52.
Huko ni chochoro. Sasa mimi na alafu nitarudi kwa zako. Hoja zako kwanza ni dogo tu. Kidogo tu, ngoja uone nitakazozipita. Soma hiyo, Ndio.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani katika kaburi lililochongwa mwambani,
Maliza. Ndio. Akauweka. Kumbe mwili wa Yesu ulifungwa sanda, ukawekwa wapi?
kaburini,
Kumbe Yesu alifungwa saa.
sanda.
Wapo ukija utuambie wale mnafungaga sanda kama wanakuwaga wamelala kwa kitanda. Maana Yesu alifungwa sanda akawekwa kaburi. Ama hilo andiko nataka tupeleke wapi? Sawa eh?
Ndio
Sasa yeye akaja akatoa 7:1 Yohana. Akatoa 7:31 Yohana. Ya kwamba Yesu anasema hamtanipata. Msomaji, nipe 7:30 hapo hapo.
mwalimu, inasema
Yaani yeye anarukaruka tu hivi hivi. Lazima usome na muktadha.
basi wakatafuta kumkamata,
Wakatafuta kumkamata.
lakini hakuna mtu aliyeunyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa ijaja bado.
Kwa nini? Kumbe kama saa yake haijafika wangemtafuta, wangemuona.
Hawezi muona,
Kwa sababu saa yake ilikuwa haijafanyaje?
haijafika.
Sasa nipe Luka 22:52 wakati saa yake ilipofika sasa. Wewe unazungumzia wakati saa yake haijafika. Hawezi kamatwa. Ndio naona ukisoma Yohana 8 mstari wa 20 anasema nilikuwa na nyinyi katika hekalu, lakini hamwezi kuninyosha mkono wenu kunikamata, maana saa yangu haijafika. Usifikiri ungemkamata Yesu watetu kila wakati. Hapana, ilikuwa na muda ulikuwa umewekwa. Huo muda ukifika ndio anaachiliwa, anakamatwa. Soma hiyo.
Inasema Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida
Inasemaje? Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na maakida, ndio safi,
wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye marungu na wenye panga na marungu
mumekuja wenye marungu na mapanga
kama kumkamata mnyang'anyi?
kama kumkamata mnyang'anyi.
Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni
Sikilizeni hiyo, sikilizeni hiyo. Kila siku nilikuwa pamoja nanyi hekaluni,
hamkuninyoshea mikono,
hamkuninyoshea mikono.
lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza
Na nani? Kumbe hawangemkamata kama saa yake haijafanyaje?
haijafika.
Hiyo maandiko ndio Yusufu ametumia.
Ametumia,
Ndio unaona sasa ameanza kutafuta mavitabu mengine sijui ya green ya blue. Wewe ngoja kuja nayo utapata kivumbi. Ile gari pale juu pale ndani imejaa vitabu, sifikiri imebeba pilau. Sasa Yesu hangekamatwa kama saa yake haijafika. Ilipofika alikamatwa. Alipokamatwa alikufa. Yeye amekuja ametoa Timotheo wa kwanza 6:15. Sasa anzia 12. Yaani wanasoma Biblia kama Qur'an.
anasoma kimsikiti.
Yaani Yesu lazima auawe kwanza, afufuke. Alafu akishafufuka hapatikani na mauti. Si usome hapo?
6:12 Timotheo wa kwanza, piga vita vile vizuri vya imani.
Isome. Anzia 14.
Inasema Kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirishia yeye aliyehimidiwa, mwenye uwezo peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Maliza. Ndio. Hey. Safi. Anzia 13.
Inasema
Ameungama maungano mbele ya Pilato. Ndio.
na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeyaungama maungamo mazuri yake mbele ya Pontio Pilato.
Ndio. Safi. Aliye nini? Hey. Kumbe Yesu amepita kwa Pilato.
Pilato
Huku chini hapatikani na nini?
na mauti, kwa Pilato na mauti.
Baada ya kupita kwa nani? Hapatikani na nini? 6:9 Rumi. Wewe unasoma Biblia kama Qur'ani? Ati kwa sababu unaona hapatikani na mauti, unasema ati hakufa. Ni kweli. Saa hii Yesu ako hai milele na milele. Wewe unangojea akufe?
Tukijua
Nyinyi ndio mnangojea Yesu akuje afe na hamna andiko. Toa andiko leo, Yesu anakuja afe. Soma andiko hiyo.
ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena
Ndio. Kumbe Yesu akishafufuka hafi, hapatikani na yeye alisoma andiko hapatikani na, kumbe ni akishafanyaje?
tena mauti, mauti akishakufa na kufufuka.
Anakufufu. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 20. 20.
15:20.
Ndio.
Inasema, pumzi ya Mungu inasema, lakini sasa
Ndio. Inasemaje? Lakini sasa
Kristo amefufuka katika wafu, amefufuka katika wafu
atafanyaje? Na akishafufuka hafi, hapatikani na.
tena mauti
Kumbe andiko hilo lisoma ya Wambugu, Yesu hatapatikana na mauti baada ya kufanyaje?
ya kufa na kufufuka, akafufuka.
Na kumbe alikufa na akafanyaje? Nisaidie 19:33 Yohana. Naomba andiko lipatikane kama hili kwa Qur'ani kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas, ipatikane andiko moja, Isa bin Maryam hakufa na silimu leo. Si hakufa.
Lakini
Kwani Musa alimuua? Musa alimuua, hakufa. Soma andiko.
inasema,
Ibrahimu alimuua, hakufa.
lakini walipomjia
Walipomjia nani?
Yesu na kuona
Ndio.
ya kuwa amekwisha kufa,
Kwa hivyo tumeona Yesu amekufa na akafanyaje?
hakufufuka
Baada ya kufufuka akaenda wapi?
mbinguni,
Maana tunaishi huku, tunakufia huku, alafu tunaenda wapi?
duniani, duniani, mbinguni.
Lakini hawa wanasema ati Yesu hakufa, ako mbinguni tu, hakufa. Ati alilala akaenda. Huo ni uongo, Yusufu Wambugu. Dakika 10. Usiniangalie hapo na huruma, mimi sikukufanya uwe Muislamu.
Huyo ni Dasha. Dakika 20 amekuja sarakasi. 20 good minutes. Wastage ya muda. Kwanza, kitu cha kwanza, hakuwa amejitayarisha. Sijui kama mmeona.
Tumemuona kabisa.
Dasha hakuwa tayari.
Anasema tumemuonea 18.
Kwa sababu amekuja kusema Allah ndiye kamuua nani?
Yesu.
Lakini andiko hajatoa. Andiko ambayo ametoa ni 8:17, haihusiani na Yesu na kifo cha Yesu na mpango wa kifo cha Yesu haimo. Qur'ani 8:17. Huyu anasoma Qur'ani vibaya.
8:17
Wewe nitakutuma kwa ustadhi wa Duksi, na unajua nikikutuma huko utapigwa viboko. Unasoma Qur'ani vibaya. Maalimu wa Duksi yako hapa, utatandikwa wewe. Teremka chini.
Inasema hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Ndio. Ndio. Kina nani hao?
Hapa chini wakati wa vita huko na nini, vita vya Badr nao
Ni watu wa nini? Vita vya Badri. Ahlul Badri. Ndio mtume aliitisha nusra kwa Allah. Wakatumwa malaika. Huyu hajui hiyo kisa. Walikuja malaika safu safu, ndio walisaidia Waislamu pale. Ndio nasikia Waislamu hawakuwaua wao. Imepata moto. Waislamu hawakuwaua wao. Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua, maana alituma nini?
Malaika.
Hiyo ni kisa tofauti na, yani sijui ni mada, hajajua mada ya leo.
Tunazungumzia nyanya anakuja na kitunguu.
Tunazungumzia Yesu anatupeleka kwa Albadri. Msomaji akatoa andiko nzuri sana, Qur'ani 3:145.
Mwalimu,
Yeye tu ni kumrekebisha kidogo kidogo. Qur'ani tu ndiye anasoma vibaya vibaya, hata asomi kibibilia Biblia, maana Ndacha hata Biblia hajui, anasoma kigazeti gazeti. 3:145.
Nasema na nafsi yoyote
Ndio. Na nafsi yoyote
haitaweza kufa
haitaweza kufa
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Sasa tuwaomba akirudi atoe andiko, Mungu alitoa amri Yesu afe. Hajatoa hiyo, maana nafsi haifi isipokuwa kwa amri ya Mungu. Wapi Mungu alitoa amri Yesu afe? Acha sarakasi. Ati Allah kamuua Yesu. Wapi andiko Allah kamuua Yesu? Amesoma andiko nitakuficha. Akasema Yusufu atasema ni kulala. Mimi niseme, kwani ni mimi niliandika hizi vitabu? Msomaji, 670 Qur'ani
Mwalimu, 670.
ama 660, tuone nani anasema ni kulala. Kwani mimi ndio nimeandika?
6.
Ati Yusufu atakuja aseme ni kulala. Mimi niseme mimi nitoa wapi hiyo maneno? Mimi siwezi sema. Soma.
Naye ndiye anayekufisheni, anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
Ehe. Ndio. Ehe. Kumbe usiku tunafanywa nini?
Tunatiwa, tunakufa.
Hapo. Ndio.
Inasema ndiye anayekufisheni,
Kwa hivyo usiku tunafanywa nini?
tunafishwa,
Yaani
tunalala, kulala, sio?
si usome andiko msomaji.
Naye ndiye anayekufisheni, anayekutieni usingizi.
Ndio. Ndio. Kwa andiko liko wazi, tukufishwa ni kufanya nini?
Ni kulala,
Kwa hivyo usiku tunafanya nini?
tunalala,
Kwa lugha nyingine tunafanya nini?
tunafishwa.
Na Yesu atafanya nini?
Atalala, atafishwa,
Kisha Mungu atafanya nini?
atamuisha, yani naam hivyo.
Atampeleka juu mbinguni baada ya kulala. Hakuna hapa atikufa. Sio kila tafsiri ya ambayo wewe unafikiria. Unajua kuficha iko na maana mingi. Na ndio nakuta hata katika Biblia Yesu alifanya hivyo hivyo. 12:36 Yohana. Sikiliza. Ndio.
12:36 Yohana.
Aha.
Yohana 12:36.
Aha. Alafu akasema anasoma vitabu vya wanazuoni. Hiyo katisha Wakristo huko kanisani. Kitabu aliposema ni kitabu cha wanazuoni anasoma, amechukua Qurani ya Ahmadiyya. Waislamu na wapa siri hiyo. Nitoboe nisitoboe?
Toboa.
Amechukua kitabu ya Ahmadiyya, sio kitabu ya wanazuoni. Shidwe. Teremka chini.
Rivasaika. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo,
Ndio. Maandiko yanasema maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo
ili mpate kuwa wana wa nuru.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Hayo aliyosema Yesu.
Akafanya nini?
Akenda zake akajificha wasimuone.
Aha. Kumbe Yesu akijificha wanasema amefanya nini?
Amekufa,
Akionekana wanasema amefanya nini?
amefufuka.
Luka 12:32 ndio tafsiri ya kuficha.
Luka 12
Kama ilivyo katika Qur'ani. Yeye amesema atajifundisha katika Qur'ani, mimi na mimi hapo kwa Biblia na kufundisha kuficha kwa Biblia. Teremka chini.
Inasema msiogope.
Ndio. 31. Ndio.
12:31 Luka, bali utafute ufalme wa Mungu.
Ndio. 32.
32, msiogope enyi kundi dogo.
Twende Luka 10 uko 12.
12.
Ndio.
Inasema 12:32 ndio nimesoma.
Huyo alikuwa mwanzo 12:30 na ngapi?
32 ndio nimesoma mwalimu.
Inatoka, anafurahi, itakuja tu kwa akili. Wewe hata ufurahi, itakuja tu kwa akili. Kwa hivyo andiko linasema Yesu alijificha wasimuone. Tafsiri ya kuficha, kwa mfano kuna nyingine hapa, Wakorintho wa kwanza 15:32 kama sikosei.
Wakorintho wa kwanza
Ndio. Kabla ya kwenda hapo nilitaka kuonesha hii ya wanazuoni Ibn Abbas.
15:32. Naam.
Kabla ya kwenda hapo, amesema Ibn Abbas katika tafsiri yake Ametafsiri kufisha kama kufa, sawa?
Kabisa.
Kitabu alichosoma nimesema amesoma kitabu cha Ahmadiyya. Hebu tusikize Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema nini kuhusiana na hiyo tafsiri ya kusingiziwa ndugu ya Mtume ama Ibn Abbas. Inasema nini?
Inasema na huku kushadidi kwao kuwa Ibn Abbas katafsiri katika Al-Bukhari,
Ndio. Aha. Ibn Abbas katafsiri katika Al-Bukhari.
mutawafika nitakufisha, hakuwasaidii kitu kwa wanaojua,
Ndio. Aha. Hiyo mambo ya kuja kutuletea habari ya tafsiri ya Ibn Abbas ati mtawafika nitakuficha, hakuwasaidii kitu kwa watu kama hawa Waislamu wanaojua.
watadanganya kwa kupoteza wasiojua.
Mtadanganya na kupoteza wasiojua.
Wanaojua wanajua kuwa hadithi za Al-Bukhari haziambiwi sahihi, ila zile anazozitaja isnadi, yani anazosema nimesikia kwa fulani na fulani.
Wanaojua ndio, ndio, aha, ndio, aha, ndio. Kwa hivyo sio kila hadithi za Bukhari zinasemekana ni sahihi, mpaka zile ambazo zinaletewa.
Amesema zinasema, anasema fulani kasema.
Fulani kasema, alidhani sitapata andiko.
Naam.
15:31 Luka, tafsiri ya kuficha.
15.
Ndio hiyo imeingia 15:31 Luka. Naona natingiza kichwa, najua mimi hapa roho yuko ameshuka mara moja akanikumbusha.
15:31.
Teremka chini.
Inasema akamwambia, mwanangu, wewe pamoja nami siku zote, tena kufanya furaha na shangwe ilipasa.
Ndio. Ndio. Twende 32. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa.
Kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Kumbe ukipotea inasemekana umefanya nini?
Umekufa,
Ukionekana umefanya nini?
umefufuka.
Wapi sasa Yesu kwa ushahidi kwamba bila shaka kwamba kafa? Huo ushahidi hajatupa. Ametuambia ati Yesu alifufuka katika Wakorintho wa kwanza 15 18 20.
Wakorintho wa kwanza
Muda umeisha nasikia 15:20.
15:20.
Ndio.
Inasema 15:20, Wakorintho wa kwanza.
Aha. Ndio. Ndio andiko karibu ya ile amemalizia nayo.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Ndio. Aha. Akamalizia hapo. Maliza andiko.
Limbuko lao
Hakusoma hii limbuko lao.
waliolala,
Kumbe Yesu amefufuka kwa wale waliolala.
wale waliolala, yani waliokufa,
Kwa hivyo Yesu amefufuka kwa nini?
kwa waliokufa kama hivi kabisa hajafufuka.
Kwa maiti, sio kwa walio hai. Kwa walio hai Yesu bado kawazi.
Na ule ametokelezea wapi?
Mambo yako wazi, amefufuka kwa waliolala ama waliokufa. Naona
Ametoka wapi unaye?
amekuja anafanya fanya hivi, amepata saa.
Anakuja na fujo.
Karibu sana.
Asante, asante, asante sana mwalimu wa Kiislamu. Nafikiri ni muda umeutumia vile ulivyotaka, hakuna mtu amekunyanyasa, maana tunaenda na mpangilio. Ndio, itakuja, itakuja, itakuja. Naomba dakika zingine 10 kwa mwalimu wa Kikristo.
Yaani kama kuna msiba ni leo. Na hiyo ndiyo shida ya kuandikiwa karatasi. Unajua afadhali uwe wewe ndiye mwenyewe unayefundisha kile unajua. Sasa unaandikiwa karatasi, unakuja unasoma opposite. Unajua alikuwa anataka asome Luka 15:32, akapiga miss, akasema Wakorintho, akaruka huko. Mimi nilijua tu ambaye hiyo Luka 15:32 inaongelea mtoto mpotevu, haiongelei Yesu, inaongelea mtoto mpotevu. Lakini kwa mujibu wako wewe ulikuwa umekuja hapo kutupa maana ya kufisha. Hapo si maana ya kujificha, maana ya kufisha. Wacha sasa nikupe maana ya kufisha kwa mujibu wa Biblia. Hebu nipe Maombolezo 1:20. Hiyo ndio sasa tafsiri ya Biblia kufisha, maana yake. Ara anasema nitakufisha, alafu amewakataa wanachuoni wa Kiislamu. Alafu ananiambia ati nimesoma kitabu cha Wahamadia. Ukisoma nimesoma Qur'ani Tafsiri ya Ahmadiyya. Si nyinyi mnasoma tafsiri ya Sunni? Si wengine wanasoma ya Ahmadiyya, wengine Sunni, Shia. Sasa mimi niko na shida gani nikisoma tafsiri ya Ahmadiyya? Niko na shida gani? Tena hao tafsiri ya Ahmadiyya wana quote, wanachukua mwanachuoni huyu amesema hivi. Sasa badala wewe uje ulete hoja iliyo nzito kuliko hiyo, unakuja kusema hii ni Ahmadiyya. Sasa Ahmadiyya ni Wakristo, si ni Waislamu tu? Soma hiyo inasemaje?
Inasema, angalia ye Bwana,
Angalia Bwana,
maana mimi ni katika dhiki, mtima wangu umetaabika, moyo wangu umegeuka ndani yangu, maana nimeasi vibaya sana.
mtima wangu umetaabika. Maliza. Maana nimeasi vibaya sana huko nje.
Huko nje, huko nje upanga hufisha watu, hufisha watu, hufisha watu,
Atafanyaje? Upanga unafanyaje? Yaani ukikatwa na upanga unalala?
si unakufa.
Yeye anaweka tu kulala. Alafu nilikuwa nishakwambia jina kufisha kwa Qur'ani ni mara 25. Mara 23 limetumika kufa, unapelekwa kwa kaburi. Mara mbili tu ndio limetumika kulala. Na zile ile aya nilisema akaja akaitoa. Sasa utasemaje mimi si mwalimu wake? Na amesema kile nilisema. Unaona eh?
Wewe ni lecturer.
Alafu nikaacha hoja. Kuna andiko kwenye Qur'an linalosema Yesu hakufa. Ametoa?
Hajatoa.
Nikaacha hoja katika Qur'ani 3:55 tafsiri ya Farisi inasema Allah alisema wewe Isa nitakutimizia muda wako. Nikamwambia akuja tuambie nini maana ya kutimizia muda. Mimi nilitoa haya kwenye Qur'ani, kutimiziwa muda kufa. Kwa hivyo Allah ndiye atamuua Yesu. Alafu anasema ati sijatoa. Hiyo nilitoa, ulikuwa usikizi. Naona anakimbia huko wakati naongea. Sasa Biblia sasa, maana Qur'an tushamalizana nayo. Biblia inasemaje kuhusu kifo cha Yesu? Msomaji, hebu nisaidie Warumi 5:6 hadi 8.
Mwalimu, inasema 5:6 hadi 8 kwa Warumi, pumzi ya Mungu inasema, kwa maana hapo tulipokuwa tuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Inasemaje? Ndiyo. Hey. Inasemaje? Ndiyo.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
Maliza. Hey. Safi.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi,
Mungu anaonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi.
kwa kuwa Kristo
Rudia tena. Ati nini?
alikufa.
Yaani kuongea ukweli, Wambugu hajaona hiyo andiko.
Anavaa miwani ambao
Yaani anataka tu maandiko tu ya kupinga tu. Na tena haelewi. Alafu anakuja anatoa 15:20 wa Korintho wa kwanza. Anasema Yesu amefufuka kwa waliokufa. Yaani waliokufa tena amefufuka kwao na wako huko wamekufa. Inasema ni libuko lao waliolala. Libuko ni mtu wa kufufuka atakayefanya watu wengine wafufuke. Inasema wale wanasema hakuna kiama ya wafu mpaka wakubali Yesu alikufa akafufuka. Kwa hivyo ukifa utafufuka kama Yesu. Sasa nyinyi Waislamu mkifa mtafufuka kama nani? Maana Muhammad hakufufuka.
alikwama.
Alafu yeye anataka nimtolee andiko wapi Mungu alitoa amri Yesu afe. Nikikuuliza wapi alitoa amri Muhammad afe, utatoa?
Hiyo ni mteja.
Soma andiko.
Inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi.
Inasemaje? 15:3 Wakorintho wa kwanza.
15:3.
Wakorintho wa kwanza.
Pumzi ya Mungu inasema hivi, kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliwapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Inasemaje? Nini? Aha. Ndio. Yesu alikufa kwa ajili ya kama ndio
dhambi zetu, kama yanenavyo
kama yanenavyo.
maandiko,
Ndio Yesu anasema njooni kwangu wenye kulemewa na nini, na mimi nitafanyaje?
na mizigo mizito nitawapumzisha.
Hiyo mizigo ni nini?
Dhambi
Kwa hivyo watu wachukue dhambi wapeleke kwa nani?
kwa Yesu.
Hebu nipe Qur'ani 16:25.
Hao wamekataa.
Waislamu wamekataa kifo cha Yesu, hata mizigo ya madhambi wanabeba wenyewe.
Inasema 16:25 Korani inasema hivi, wanaopoteza watu hivi
Ndio. Ndio. Inasemaje? Hawa akina Wambugu Wanawapoteza watu. Yesu hakufa. Ili
Ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili ya kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaopoteza bila ya kuwa na elimu.
siku maliza, Twende hao
Hawa kina Wambugu hao wanawapoteza.
Maliza.
Sikilizeni,
Waislamu nyinyi mko hapa, maana nyinyi hamjui kile kinaendelea.
sikilizeni, sikilizeni, ni mibaya mno hiyo mizigo wanayoibeba.
Sikilizeni, sikilizeni. Kumbe Waislamu wasibebe nini?
Mizigo Yesu, mizigo
Wapelekee nani? Yesu anabeba nini? Anasema njooni kwangu enyi kulemewa, na mimi nitafanyaje?
na mizigo mizito nitawapumzisha.
Lakini hawa bado wanabeba.
Wanabeba.
Sasa wakibeba nini kitaendelea? Qur'ani 20:100.
20:100 inasema watakaojitenga nayo basi kwa yakini watabeba siku ya kiyama mizigo ya madhambi, akakae humo adhabuni milele
Qur'ani inasemaje? Twende nini? Twende. Kumbe wale hawajapea Yesu mizigo yao kwa kukubali kifo chake, watabeba siku ya mizigo ya nini?
ya kiyama ya dhambi adhabuni.
Waingie adhabu. Kwa hivyo ili usiingie adhabuni mpaka ukubali Yesu alifanyaje na kufanyaje.
Alikufa na kufufuka.
Nisaidie kitabu cha Warumi 9 mstari wa 10 ama 10:9.
Warumi 10:9.
Changamka haraka haraka.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana,
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni nini?
ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Maliza. Utafanyaje? Kumbe lazima uamini Yesu ni nani na uamini Mungu alifanyaje, utafanyaje?
Ni Bwana alimfufua katika wafu, utaokoka.
Nipe Qur'ani 2:21.
Fanya mchezo 2:21 Qurani inasema,
Twende. Huyu nimepitia njia nyingine, huyu sikupitia njia zenye napita. Huyu nimepitia njia nyingine. Hata amebutuka hajajua kenye kilikuwa kinasomwa.
enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu mpate kuokoka.
Ndio. Na wale ili kumbe Waislamu wanafaa kufanyaje?
Kuokoka
Na kuokoka ni kuamini Yesu ni nani na kuamini moyoni Mungu alifanyaje, utafanyaje?
ni Bwana alimfufua katika wafu, utaokoka.
Na Waislamu wanafaa wafanyaje?
Waokoke.
Waamini Yesu alikufa na akafanyaje?
Akafufuka na Mungu.
Alifufuliwa na nani? 13:30 Matendo.
Hawa vipi? Inasema 13:30 Matendo.
Twende.
Pumzi ya Mungu inasema, lakini
Inasemaje? Lakini Mungu, lakini Mungu,
Mungu akamfufua katika wafu.
kumbe alikuwa amefanyaje?
Amekufa akamfufua katika wafu.
Mungu akafanyaje? Kwa hivyo Yesu hayuko wapi?
Hayuko katika wafu,
Hayuko kaburini. Amefanyaje?
amefufuka, amefufuka.
Yesu amefanyaje? Nisaidie 15 18, 13 15 17 Wakorintho wa kwanza.
15:17.
Wakorintho wa kwanza, changamka.
Pumzi ya Mungu inasema, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure,
Kumbe kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni nini?
ni bure.
Na tumeona amefanyaje?
Alifufuka.
Haya, teremka hapo 18.
Na hapo wao na waliolala katika Kristo wamepotea,
Kumbe kama Yesu hakufufuka, waliolala katika Kristo wamefanyaje?
wamepotea.
Lakini Yesu amefufuka, hawajafanyaje?
Hawajapotea, hajafufuka, wamepotea.
Lakini Muhammad hajafanyaje? Kwa hiyo Waislamu wamefanyaje? Waislamu wamepotea.
Watakwama kama.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La si raha.
Raha, tumeelewa.
Mumeelewa ama hamjaelewa? Mungu awabariki.
Amen.
Haya, tunaingia katika muda wa maswali, na watakaouliza wa kwanza ni Wakristo kwa dakika 3 swali, alafu kujibu ni dakika 5.
Haya, niko na dakika 3 za kujenga swali, alafu naomba nijibiwe. Nijibiwe swali kama nitakavyouliza. Na mtu msomi huwa analeta hoja, hakatai andiko, hakatai mwenye andiko. Hebu nisaidie kitabu cha Luka 23:52.
Inasema 23:52 Luka.
Twende. Ndio.
Inasema hivi, mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani.
Ndio. Maliza. Ndio. Maliza. Kumbe kuna mtu alichukua mwili wa Yesu.
Akaufunga nini?
Sanda.
Akaweka Swali kwa Waislamu, mtu ambaye amefungwa sada akawekwa kaburini anakuwaga hai ama anakuwaga amekufa?
kaburini.
Hiyo ndio swali. Sasa dakika zangu najua ziko bado. Sasa maana mada ni kifo cha Yesu. Yesu kufa na kufufuka kwake ndio kuna faida, sio kufa peke yake. Yesu anamshinda shetani baada ya kutoka kwa wafu. Shetani anapambana Yesu afe, akifikiri Yesu atakwama huko. Ushindi unapatikana kwa ufufuo wake. Kwa hivyo akifa akose kufufuka, shetani atakuwa ameshinda. Lakini Yesu akifa na afufuke, hapo ndio ushindi unapatikana. Msomaji, hebu nisaidie kitabu cha Warumi 14:9.
Mwalimu, 14:9 Warumi.
Hiyo ndio ushindi bana.
Pumzi ya Mungu inasema, maana Kristo alikufa
Inasemaje? Maana Kristo alikufa.
akawa hai tena, akawa hai tena,
Rudia tena. Kumbe Yesu alikufa akawa hai tena.
tena.
Maliza.
Kwa sababu hii
Kwa sababu hii
hawamiliki waliokufa
anawamiliki waliokufa Kumbe wote ni abiria wa nani?
na walio hai pia. Wa Yesu.
Kwa maana alikufa na akafanyaje?
Akawa hai.
Wengine wote walikwama, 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 walikwama huko chini. Yesu alikufa na Akafufuka.
akafufuka.
Yesu katika maandiko matakatifu yanasema Yesu alikufa, sio sisi tunasema. 19:33 Yohana Injili lakini hakuna andiko Waislamu wametoa tangu tuanze, tunaenda kumaliza mkutano, hawajatoa andiko Yesu hakufa, hajatoa.
inasema, Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Opposite ya kufa,
kufufuka, kuwa hai.
Hapana we, hakufa, opposite hakufa. Unaona eh?
Ndio.
Kwa hivyo akitaka kutoa andiko atoe Yesu haku, Andiko tumetoa alifanyaje?
Hakufa. Alikufa.
Watoe haku, Sisi tumesema na tukajenga hoja.
Hakufa.
Wakati Qurani inasema hawakumuua, haisemi haku, Ara anasema nitakutimizia na muda kutimiziwa muda ni kufanyaje?
Hakufa. muda wa kuishi, Kufa.
Kwa hivyo ara ndiye aliua nani?
Yesu.
Akamtimizia nini?
Muda wa kuishi.
Ndiye aliua nani?
Yesu.
Sio wao waliua, Ni ara aliua.
Waliua. Aliua.
Swali ni jibu hapa. Mwenye anafungwa sada anawekwa kaburi, anakuwaga hai ama anakuwaga amekufa?
Sawa.
Unajua inawezekana wanaweza kuwa pia ni training. Unajua kama msikitini tunafundishaga namna ya kufunga sada.
Kabisa.
Unaweza fungwa sada ukiwa hai. Ni kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Tunafanyaga training.
Hata juzi tulikuwa tukifanya huko Githurai.
Huyu ni wa wapi? Wewe unafikiria ustadhi akifundisha watoto madrasa namna ya kuzika, lazima anafunga sada wakiwa
hai?
Hiyo sio swali. Lakini sasa tumweke sawa. Sawa?
Kabisa.
Kwa mujibu wake ametaka jawabu, anayefungwa sada anakuwa hai ama anakuwa amekufa. Kulingana na yeye na jawabu ambayo alitarajia kwangu, nasema alikuwa amekufa. Lakini nani? Msomaji, twende juzuu hiyo ya 6.
Mwalimu, Juzuu ya 6.
Juzuu ya 6 katika tanbihi ya 457 ukurasa wa 13 inaitwa tafsiri Kashaif.
Inasema na hawakumuua wala hawakumsulubu,
ndio, na hawakumuua hawakumuua Yesu wala hawakumsulubu,
lakini alifananishwa.
Lakini alifananishwa.
Mayahudi walipong'ang'ania kumuua Bwana wa Masihi Isa,
ndio Mayahudi walipong'ang'ania kumuua, yani yule ambaye anafungwa sada pale kweli amekufa, lakini ni Yesu kweli? Mayahudi walipong'ang'anizia kumuua Bwana Masihi, Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu alimfananisha mmoja wa wenye makosa anayestahiki kuuliwa.
ndio ndio Ndio
Inasemekana kuwa mkosaji huyo alikuwa ni Yuda.
ndio Kumbe Yuda ndiye alichukua sura ya nani?
Ya Yesu.
Kwa hivyo anayefungwa sada pale anafanana na Yesu, lakini sio nani?
Sio Yesu, Ni Yuda.
Ni nani? Huo ni ushahidi wa tafsiri ya Kashaif, sawa Kwa hii Qur'ani nyingine kubwa.
kabisa.
Takbir.
Chukua hiyo Qur'ani kubwa tumfundishe ingine hapo.
Hizi hata
Ushahidi wa pili, the same same.
inasema the next morning.
Ndio. The next morning.
Inasema the next morning when Judah was samahani ngoja. The next morning when Judah went into the room to fetch Jesus to be crucified, he was miraculously transformed to resemble Jesus in all physical future
Ndio. Ndio. Ehe. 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 Ndio. Ndio. Ehe. Kumbe Yuda alipoingia kumsaliti Yesu alichukua sura ya Yesu katika ukamilifu wa Yesu.
wa Yesu kabisa.
Sawa. Ushahidi wa tafsiri ya pili ya Qur'ani, aliyechukua sura ya Yesu ni nani?
Ni Yuda.
Akaja akasema Yesu alikuja akafa kwa sababu ya dhambi zao. Na hii nayo 6:5 Galatia, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku ya mwisho.
Wake mwenyewe. Takbir!
Hiyo nayo nani atabeba? 6:5 ni gani Yesu aliwabebea na ni gani mtajibeba?
Maana kila mtu atalichukua furushi
Ndio. Nini?
lake mwenyewe,
Ndio. Anasema sisi Waislamu tupeleke mzigo wetu kwa nani?
ati kwa Yesu.
Tumpelekea Yesu mzigo na yeye mwenyewe ako na wake. 11:29 Mathayo. Yesu mwenyewe ako na mzigo.
11.
Ila kamzigo kake kalikuwa ni kadogo, sio kubwa kama yako Dasha. Teremka chini.
Jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ndio. Safi. Ndio.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu mimi Yesu, mzigo wangu ni mwepesi na mzigo.
Na nini? Ni nini? Ndio. Kumbe hata Yesu ako na nini? Sasa unampelekea wako, wake akapelekee nani?
Takbir!
Msomaji, Yesu anasema nini?
Mwalimu
Dasha mpelekee mzigo. 8:21 Yohana.
8:21 Yohana 8:21.
Ndio. Alienda kule.
Sasa unanionyesha saa, hata mimi niko nayo simu.
Ndio.
Umesema nini mwalimu?
8:21.
8:21 Yohana.
Ndio.
Inasema hivi 8:21, hiyo atangojea andiko liko juu.
Aha.
8:21 Ma Yohana inasema hivi, umenichanganya.
Ndio. Aha.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, mtanitafuta
Ndio. Na nyinyi? Na nyinyi? Ndio.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Kina Dasha. Ni ipi alibeba na ni ipi mtakufa nayo? Iko na muda bado bwana mkubwa.
Bado ma seconds kidogo tumeisha.
Sasa bwana mkubwa niko na dakika 3, sawa?
Ya kuuliza swali.
Si nilisema unatafutwa mbinguni na hapa duniani haumo.
Ndio, uko na dakika 3 ya kuuliza swali.
Wewe vipi? Mimi najielewa sana hapa nipo. Msomaji anasema Yesu alikuja kubeba dhambi ya ulimwengu.
Mwalimu
Ameongea hivyo, mimi na hayo mapito unapita ndio unapita. Wewe nakupeleka huku huku chini chini, maana ulienda chini na mimi nakwenda chini chini.
kabisa.
5:31 Matendo ya Mitume.
5:31
Ati Yesu amekuja kubeba dhambi ya ulimwengu. Ati na Yesu alifufuka na Muhammad hakufanya nini?
hakufufuka kaburini.
Alikwama wapi?
Jamaa shindo kweli, washindwe.
Ako na vituko huyu. Msomaji, Dasha akifa ataenda wapi?
Mwalimu kaburini huko huko, na Muhammad hatamfuata Yesu
Atakwama wapi? Na nani? Hatamfuata nani? Na Wakristo wote wakifa wanamfuata Muhammad wapi?
kaburini
Kwa hivyo Wakristo wote ni wafuasi wa nani?
wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kama nyinyi ni wa Yesu, kama hawa ni wa Yesu, wasife waende mbinguni kama Yesu.
Takbir!
Nyinyi mshindwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo Yesu ametukuzwa na Mungu kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi.
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Nini? Kumbe Yesu kazi yake ni kusamehe kina nani?
Waisraeli dunia nzima, sio kina Dasha
Sio? Hiyo alikosa mada. Umeona tumeenda kwa kukomboa kwa sababu mada ya leo imemshinda Dasha mpaka akasema ameenda chini chini, na mimi kabidi na mimi wacha nisiende juu, nimrudie kule kule chini chini.
chini.
Msomaji, Kazi tunampa, hatuchoki.
Mwalimu, Bado kuna dakika.
Hatuchoki. Tunampa kazi ndio tuweze kupitia vizuri.
Kuna dakika bado mbili.
Nyingi Lakini wacha tuulize swali kwanza.
nyingi sana. Uliza swali.
Swali nzuri.
Kabisa.
Kabla ya swali, Qur'ani ilisema wanaosema Yesu kafa wako na nini?
Wako na shaka.
Shaka ya kwanza ndio tumpe kazi. Msomaji, twende kitabu cha nini?
mwalimu,
Yohana 19:14.
Yohana 19.
Ndio.
Yohana 19.
Harakisha, unaona ananiangalia kwa upole.
19.
Poleni, hatujawapa chai maana chai yetu sio ya maharagwe, yetu tumeweka majani chai. Teremka chini.
Na ilikuwa maandalio ya Pasaka.
Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka.
Yapata saa 6.
Yapata saa 6.
Akamwambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wakapiga kelele, Muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Ndio. Ndio.
Pilato akamwambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Kwa hivyo saa 6 Yesu hajafanya nini?
Hajasulubiwa.
Alafu mimi nashangaa, ni Yesu yupi saa 6 hajasulubiwa na ni Yesu yupi ambaye mnasema kasulubiwa ile nini saa 3 tayari amesulubiwa? Swali langu, maana muda umeisha, nauliza wapi andiko Allah alitoa idhini Yesu afe? Maana hapo hapajaeleweka, nataka ndio paweze kueleweka vizuri. Wapi andiko Mungu alitoa idhini Yesu afe?
Haya, dakika 3 kwa mwalimu wa Kikristo. Tano, sorry.
Kwanza ameuliza swali nyepesi tu. Anataka mahali Mungu alitoa amri Yesu afe. Yaani wewe Yusufu unauliza maswali mengine na shangaa. Hujui kuna jibu ama unabahatisha? Hebu nipe Yohana 10:17.
10:17.
Yohana.
Pumzi ya Mungu inasema.
Inasemaje?
Ndiposa Baba anipenda.
Ndiposa Baba anipenda.
Kwa sababu na utoa uhai wangu.
Kwa sababu na utoa uhai wangu.
Ili ni utoe tena.
Ili ni utoe tena.
Hakuna mtu aniondoleaye. Bali mimi nautoa mwenyewe.
Maliza.
Nami ninao uwezo wa kuutoa. Ninao na uwezo wa kuutoa tena. Agizo hilo.
Rudia tena.
Agizo hilo.
Agizo la nini?
La kutoa uhai wangu. Na lilipokea kwa Baba yangu.
Kumbe agizo lilitoka kwa nani?
Kwa Baba ya Yesu.
Kwa hivyo Mungu ndiye alitoa amri Yesu afanyaje?
Akufe.
Yesu amesema mwenyewe agizo hilo alitoa kwa nani?
Kwa Baba yake.
Amejibiwa hajajibiwa?
Kabisa. Cash.
Haya, sasa turudi katika kitu inaitwa mzigo. Wewe unadhani mzigo wa Yesu ni kama mzigo wako. Wewe unasema ati Yesu naye ana mzigo wake. Sasa wewe nikuonyeshe mzigo wa Yesu si dhambi. 23 33 23 33 Yeremia. Yesu ni Bwana. Mzigo wa Bwana si dhambi. Soma andiko.
23:33.
Hey.
Kitabu ni cha Yeremia.
Changamuka. Ndio.
Inasema hivi.
Hey.
Na watu hawa na au nabii au kuhani atakapokuuliza akisema, mzigo wa Bwana ni nini?
Ndio. Hey. Ndio. Mzigo wa Bwana ni nini?
Ndipo utawaambia, mzigo gani?
Hey.
Bwana asema, nitawatupilia mbali.
Ndio. Ndio.
Na katika habari ya manabii na kuhani na watu watakaosema mzigo wa Bwana, mimi nitamwadhibu mtu yule.
Hey. Hey. Maliza. Nitafanyaje?
Nitamwadhibu mtu yule.
Kama huyo anasema mzigo wa Bwana ni dhambi, Na kumbe mzigo wa Bwana si nini?
Ni dhambi. Si dhambi.
Basi hiyo inakauka. Alafu akasema ni kweli Yesu hakufa kwa ajili ya wewe uingie pale uzini. Yesu alikufia hiyo dhambi, hiyo utabeba mwenyewe. Yesu alikufia dhambi gani? 3:25 Warumi.
Warumi Inasema 3:25 Warumi.
Inasemaje? Twende.
Ambaye Mungu amekwisha kumweka upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu wa Mungu Dhambi zote dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Ambaye Mungu Twende. Safi. Ndio. Nini? Zilizo Kumbe Yesu alikufia dhambi zilizo Ukiendelea kufanya hizo ni utabeba mwenyewe.
Tangulia kufanywa. Ni zako Mwenyewe.
Amejibiwa.
Cash.
Alafu ametoa Yohana 8:24. Si amesoma eh?
Amesoma 21.
Amesoma 21.
Naam.
Akasema nyinyi mtakufa katika dhambi Akaweka sisi, si ndio?
zenu. Ndio.
Asoma 24.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
Kwa hiyo naliwaambieni niliwaambia mtakufa katika dhambi zenu.
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, Kufa katika dhambi zenu.
Hey. Kumbe wale watakufa katika dhambi zao ni wale wasiosadiki nani?
Yesu.
Kati ya Wakristo na Waislamu, nani wasiosadiki?
Ni Waislamu.
Kwa hiyo watakufa katika
dhambi zao.
Made alafu amekuja akasema katika Yohana 19:14 ya kwamba saa 6 Yesu alikuwa katika mahakama. Hapa inasema ilikuwa maandalio ya Pasaka. Sasa wewe ukija utuambie maandalio ya Pasaka ilikuwa lini na Yesu alisulubiwa lini, ndio nijue kama unajua kitu. Maana ilikuwa saa 6 maandalio ya Pasaka. Kama wewe kidume kweli, niambie Yesu alisulubiwa lini na maandalio ya Pasaka ni lini? Unakuwa absent. Msomaji, mada ya leo inasema Yesu alifanyaje?
Mwalimu, Alikufa.
Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Naomba unisaidie kitabu cha Yohana 19:33. Mimi nimetaka Yusufu atoe andiko moja. Tunaenda kumaliza mkutano. Hajatoa andiko Yesu hakufa. Yaani leo mnaenda 9-0.
Inasema Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
twende. Basi na najua mada imeishia hapo. Yaani mada inaishia hapo. Yesu alifanyaje? Alikufa. Sasa pengine tupeane maswali ya nje kama kuna muda. Maana kuna ndugu alikuwa anasema ana maswali ya Mkristo na Muislamu. Haya kwa mwenyekiti. Haya kuja hapa, kuja chukua hii microphone. Uliza kwa Waislamu.
Hamjambo wote. Ya kwanza nimeshukuru sana, hii mkutano ni mzuri sana sababu yote ni ya kujadili na kumjua Mwenyezi Mungu. Swali yangu ya kwanza, yule mtu alikufa, alizaliwa na akakufa akiwa katika mazingira ya Uislamu na hakuweza kusikia mafunzo ya Wakristo, hukumu yake itakuwa gani? Yule mtu alizaliwa akiwa kwa mazingira ya Ukristo na akakufa kama hajasikia mafunzo yenyu wa Waislamu, hukumu yake itakuwa gani? Waislamu walijibu, yule mtu ambaye alikufa na akazikwa na hakusikia mafunzo ya Kiislamu, alikufa akisikia tu mafunzo ya Kikristo. Kwa katika Uislamu wanaamini yeye atahukumiwaje siku ya Kiyama? Hiyo tu.
Swali naulizwa ndani ya mada.
Nauliza hivi, yule mtu alizaliwa na akakufa kama hajasikia mafunzo ya Kiislamu, Waislamu wameamini atafanywaje?
Swali inaulizwa ndani ya mada iliyozungumzwa leo. Je, Yesu alikufa?
Mimi kwa upande wangu mimi ni Mkristo na naamini Yesu alikufa na akafufuka. Na vile iko na hiyo ningependa mnijibu, mniambie pia. Yule Mkristo anajua ni Mkristo na hafanyangi vile Wakristo wanafanya, akikufa adhabu yake ni gani? Na kuna Muislamu pia anajifanya ni Muislamu na akikufa pia yeye adhabu yake ni gani?
Haya, ninaambiwa niulize swali naulizwa ndani ya mada, na hiyo ndio utaratibu wetu kutokea mwanzo, ya kwamba tulikuwa tunaongea kuhusu kama Yesu alikufa, na hapo ndipo swali linatoka. Kunaye mwingine ambaye ako na swali ndani ya mada?
Habari. Ningependa kuuliza ndugu Wambugu. Kuna kitu nimesikia akisema kwamba yule mtu ambaye alifungwa sanda ilikuwa Yakobo, Judas Iskarioti. Nataka ukuje unijibu kwa Biblia kwamba Judas mwenye alijinyonga ni nani? Wakati amemtoa Yesu, nani alijinyonga? Na mwenye mnasema yeye ndiye alienda akafungwa sanda ni nani? Asanteni sana.
Yusuf Wambugu, swali imeulizwa kwako, dakika za kujibu ni 3.
Kwanza ameniuliza yule Yuda aliyejinyonga ni yupi? Hapa kuna kazi.
27 Mathayo 3. Sasa sikiliza, ako wapi huyo?
27:3.
Unafikiria ninasema kuna kazi, unafikiria mchezo. Sikiliza vitu. 27:3
27:3.
Mathayo.
Mathayo nimefika.
Ndio.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti
Aha. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti
alipoona ya kuwa amekwisha hukumiwa, alijitupa.
Aha. Ndio.
Inasema alijuta, akarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande vya fedha.
Aha. Ndio. Aha.
Akasema
Kumbe kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Yuda aliyemsaliti Yesu alipojua amehukumiwa, ilibidi Yuda achukue pesa akarudishia wale.
wale wenye kumpatia.
Hebu tusikilize Matendo ya Mitume inasema nini?
Matendo ya Mitume
1:15.
1:15.
Ndio.
Matendo ya Mitume 1:15.
15. Ndio.
Siku zile akasema na Petro, kati ya hao ndugu jumla
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
ya majina ilipata 120.
Aha.
Akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilonena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi, katika habari ya Yuda aliyeongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Basi mtu huyo alinunua konde kwa ijara ya udhalimu.
Aha. Aha. Kumbe kwa mujibu wa Matendo ya Mitume, Yuda alinunua nini?
Alinunua konde, yani kamba, konde, sijui ndio nini hiyo, shamba, samahani.
Konde. Konde ni shamba. Usiseme kitu uelewi.
Aya,
Kumbe Yuda alipopewa pesa alinunua nini?
alinunua shamba,
Ile ingine inasema Yuda alirudisha nini?
alirudisha fedha,
Hata sisi tunachanganyikiwa ni Yuda yupi wewe unazungumzia.
akaanguka chini.
Sisi wenyewe hatujui ni yupi, maana kuna Yuda aliyeuza shamba, aliyenunua shamba, na kuna Yuda aliyerudisha.
Shamba, shamba, fedha.
Na alipouza shamba, aliponunua shamba alifanya nini?
Inasema akaanguka, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote, yakaokotwa, yakatoka.
Aha. Aha. Ndio. Pop. Sasa sijui wewe unazungumzia Yuda yupi. Msomaji, niliuliza swali hapa, Dasha akaleta ujanja.
Mwalimu
Nikauliza wapi andiko Mungu alitoa idhini Yesu afanye nini?
auliwe.
Akatoa 10:17 Yohana. Wacha tumfundishe. Huyu mwalimu wenu anasoma Biblia vibaya. Hebu sikiliza ndio ujue huyu anaweka viraka kwa nguo mpya. 10:17.
10:17 inasema, ndiposa Baba anipenda kwa sababu na utoa uhai wangu ili niutoe tena.
Ndio. Aha. Ili ndio.
Hakuna mtu aniondoleaye, basi mimi nautoa mwenyewe, nami nina uwezo wa kuutoa
Aha. Ndio. Aha. Kumbe Yesu anasema anatoa nini?
mwenyewe, na
Aha. Tusubiri. Kumbe Yesu anatoa uhai wake, sawa?
mwenyewe kabisa.
Yesu anatoa uhai wake. Nini maana ya kutoa uhai? Huyu alifikiria ni ile kwenda kujiua ama suicide ile ya kina Al-Shabaab. Sio hiyo. Kutoa uhai ina maana gani? Waraka wa kwanza wa Yohana 1:15, 3:15, ananisikiliza vizuri.
Waraka wa kwanza wa Yohana,
Mwanafunzi mzuri ametega masikio. Sasa sikiliza tafsiri ya kutoa uhai. Teremka chini.
waraka wa kwanza wa Yohana 3:15, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
3:15. Ndio. Ukichukia ndugu yako wewe ni muuaji.
Nani mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Twalijua hana. Ndio.
Katika hili tulifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu.
Ndio. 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 Yeye alikuwa ndio.
Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Ndio. Kwa ajili. Kumbe kutoa uhai ni kufanya nini?
Kupenda ndugu yako,
Kumbe kutoa uhai sio kufanya nini?
kujiua ndugu yako,
Ni kupenda. Kwa hivyo Yesu anaposema natoa uhai wangu, sio kwamba alijiua, ni kupenda nini?
ndugu zake
Na sisi tunafaa tupende ndugu.
zetu uhai.
Hiyo ndio kutoa nini? Wewe vipi unasoma Biblia vibaya? Wewe wathire guthomera kũ Biblia ũyũ nama.
Dodori.
Msomaji akasoma kitabu cha Yeremia 23:33 akasoma vibaya.
Mwalimu Yeremia
Ati tafsiri ya mzigo ni gani? Ati Yesu anaposema mzigo wangu ni mwembamba, alimaanisha nini?
Hiyo hata haihusiani na mzigo wa Yesu. Msomaji 23:33.
Na Yeremia 23:33 Inasema na watu hawa au nabii au kuhani atakapouliza akisema mzigo wa Bwana ni nini?
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Question mark. Ndipo utawaambia mzigo gani?
Mzigo gani?
Bwana asema nitawalipua, nitawatupilia mbali.
Nitawatupilia mbali.
Na katika habari ya nabii
Kumbe hapa wataulizana tu mzigo wa Bwana ni gani? So haikusema huo mzigo ni gani, wataulizana tu ni gani.
kabisa,
Yeye akaweka,
Mungu anasema nitawatupilia mbali
alafu Mungu atawatupilia.
mbali.
Imetaja huo mzigo ni gani? Huyu vipi? Hakuna kitu haijasema ni gani huo mzigo. Imeuliza mzigo wa Bwana ni gani? Nitawatupilia mbali. Alafu watu akasema na hakuna kitu amesema. Hapo ni nini amesema?
Hakuna kitu mwalimu.
Hakuna. Yesu ako na mzigo 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu 11:29 Mathayo mtakatifu.
Ndio. Anasoma Biblia vibaya sana.
Kabisa. 11.
Tutamtuma Limuru Bible study. Teremka chini.
11:29 Mathayo.
Ndio.
Inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole.
Ndio. Ehe.
Imeisha.
Hata hawaelewi.
Haya, wacha nimalize. Amesema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Ndio. Ehe. Ehe. Kwa nini? Na mzigo. Kwa hivyo Yesu anabaki kuwa na mzigo isipokuwa wake ako na kamzigo kidogo.
Mwepesi tu, kadogo kadonyere.
Dasha kuja ufanye sarakasi tena.
Haya. Kuna Muislamu ako na swali kwa Wakristo. Swali kwa Wakristo kutoka kwa Waislamu.
Gani hii ni Qur'an.
Mwalimu, inakaa Waislamu wametosheka na mafundisho ya Wakristo na wamekubali, ndio sababu hawana swali. Sijui.
Maswali ulisikia wapi tulikosa wewe? Wewe wapi?
Nimeuliza haujajitokeza.
Nani? Haunioni?
Uliza, uliza, uliza.
Msomaji, peana mic huko.
Wambugu, swali ilikuwa itoke nje, ikatoka nje kwa Mkristo. Sasa ilikuwa itoke nje kwa Waislamu waliosikiliza.
Oh.
So unaona ametoa Mkristo wa nje akauliza. Sasa Muislamu wa nje naye aulize.
Pengine kuna yako na swali? Mrauga atia? Ah, huyo hapa uka. Uka. Haya.
Habari zenu?
Salama sana.
Nyinyi mnaamini Yesu kama nani? Tuseme venye amekufa, si ndio? Juu mnasema amekufa akaenda juu. Wakristo wengine wanasema yeye ni Mungu, wengine yeye ni mitume. Nyinyi mnamwamini kama nani?
Hiyo swali iko ndani. Anasema nyinyi muamini, Wakristo wengine wanasema ni Mungu na nyinyi mmesema alikufa. Kwani mnamwamini kama nani? Maana hapa anashangaa huyu Muislamu, Mungu kufa. Huyu ananinyang'anya, ako na fujo, shitwe.
Riverside.
Haya, mwalimu wa Kristo.
Hiyo ni swali nzuri kabisa, tena imeenda shule kabisa. Yaani hiyo ni swali umepiga Pentagon. Unasikia Pentagon hapo mpaka kieleweke. Kwanza wanaosema Yesu ndiye Mungu aliyekufa wamenoa. Mungu hafi. Sasa yule aliyekufa ni nani? Msomaji,
Mwalimu,
hebu nipe 5, 6, 8 Warumi. Inasemaje?
5:6-8 Warumi.
Na hakuna mwingine angeweza kuchukua dhambi ya ulimwengu isipokuwa Yesu peke yake.
Kwa maana hapo tulipokuwa tuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Ndio.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
Ndio. Maliza. Twende.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi,
Sasa Mungu alionyesha pendo lake yeye mwenyewe Kwetu sisi.
Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
Ndio Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi Sasa huyu Yesu ni nani aliyekufa?
zetu.
Huyu Yesu ni nani aliyekufa? Yohana 20:30 31. Nitakuwa nimekujibu.
Inasema 20:30.
Twende. Maliza.
Kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Inasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Hey. Ehe. Maliza. Twende. Hey. Ndio. Hey. Ehe.
Inasema na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Hey. Na kwa kuamini hivyo, kwa hivyo aliyekufa ni Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ni Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Kristo mwana Sasa tunauliza Mungu sasa anamuitaje mwanawe?
mwanawe.
Waibrania 1:8.
Waebrania 1:8.
Safi.
Pumzi ya Mungu inasema.
Twende.
Inasema hivi. 1:8 Waibrania.
Safi.
Inasema lakini kwa habari za mwana asema,
Mungu anasema habari za mwanawe.
kiti chako cha enzi Mungu.
Kwa hivyo Mungu amemuita mwanawe jina gani? Kwa hivyo mwana wa Mungu anaweza kumuitaje?
Mungu. Mungu.
Lakini aliyekufa ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Basi hiyo nitakuwa nimeijibu.
Kash.
Sasa Yusufu kwanza, kitu ya kwanza anasema mimi naweka viraka, kumbe yeye ndiye international viraka maker.
Viraka.
Huyu wewe unajua unachanganya, maana ulisema sio Yesu alikufa ni Yuda. Swali ikaulizwa, huyu aliyejinyonga ni nani na huyu aliyefungwa sada ni Yuda gani? Ukasema hata sisi hatujui. Sasa hamjui na unasema ni Yuda. Sasa mimi naomba niende kwa msalaba, sawa eh?
Ndio.
Kwanza tuone nani alisulubiwa, kama ni Yuda ama ni yeye.
Alisulubiwa Ni Yesu.
Marko 15 32 31 32.
Inasema Marko 15:31.
Inasemaje? Hey.
Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Ndio. Maliza. Hey. Safi.
Kristo, Kristo, mfalme wa Israeli, Kristo, mfalme wa Israeli, na ashuke sasa, Na ashuke sasa.
Ndio. Hey. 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 Wapi? Wapi?
Msalabani.
Kwa hivyo yule alikuwa msalabani ni nani?
Kristo.
Huyo anasema nani?
Yuda.
Na Biblia Yeye.
Kristo. Yuda.
Biblia inasema Yeye.
Kristo. Yuda.
19:19 Yohana. Huyu muongo huyu.
19:19.
Labda anacheka akidanganya.
Inasema Naye 19:19.
Inasemaje? Ndio.
Inasema naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti.
Ehe. Iliandikwaje? Yuda. Yuda. Aya, teremka 33 hapo hapo.
Inasema lakini walipomjia Yesu lakini walipomjia Yesu Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Yuda. Yuda. Yule alikufa ni nani?
Yesu.
Aliyesulubiwa nani?
Yesu.
Yeye anasemaje?
Yuda.
Yeye anasemaje?
Yuda.
Unajua kwa nini?
Ndio.
28:10 Mathayo. Alipewa hongo.
28:10. Na tuambie ni ngapi?
Atuambie alipewa ngapi?
28:10.
Kwa msikiti mnagawiwa ngapi ngapi? Kwa hiyo
Watu waambie wanakula ngapi?
Twende.
Kisha Yesu akawaambia, msiogope.
28:10.
Ndio. Msiogope.
Soma 11.
11 inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Ndio. Maliza.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri,
Ndio. Nini?
wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba.
Ndio. Kumbe Yesu alifufuka, watu wakapewa pesa. Wadanganya amefanyaje?
Hakufufuka.
Amefanyaje?
Aliibiwa.
Kumbe ni pesa walifanyaje?
Walipewa.
Wadanganya Yesu hakufanyaje?
Hakukufa, hakufufuka.
Kumbe hata Yusufu alipewa nini?
Alipewa pesa.
Asema Yesu hakufanyaje?
Hakufufuka.
Utuambie umegawiwa ngapi kwa msikiti?
Atuambie alipata ngapi?
Wazee mnagawa ngapi ngapi? Haya, inatosha nafikiri. Mkutano wetu zimeisha. Niko dakika 2. Nimeona Yusufu amepiga kelele hapo na shida ni mengwaji. Inatosha basi. Wachana. Hata wacha ipige hapo. Hakuna ya makasiriko. Ipo wacha, imetosha.
Kuja uchukua, wape nafasi waombe waende kwa msikiti. Wakristo msiende. Sisi tunabaki. Hawa tu ndio wanaomba waende. Na kama una jeraha ukuje uendelee na mjadala, maana nitajua umelala na jeraha. Haya.
Najua nafurahisha sana wewe. Nikwambia Yesu akija amevaa suti na tai kama wewe, watu watakimbia, watajua ni Kanyari. Yesu labda aje kama mimi hivi tu. Ah, kwani alikuwa anavaa vipi? Si hata wewe uko na picha ya Yesu japokuwa ni Yesu mzungu. Hawa Kristo wana vituko. Picha ya Yesu tena colored. Si mzungu huyo? Hata wakati wa Kenyatta karibu iwe black and white, na wewe uko na picha ya Yesu colored. Hiyo hatari sana. Anasema tumalize mjadala. Mimi hata sina haja ya kuendelea pale. Wakuelewa ashaelewa. Unajua hata tukivutana mpaka saa ngapi itabaki tu vile vile tu. So yule ambaye alikuwa ni wakuelewa ameelewa, yule hajaelewa amelewa. Ndivyo ilivyo. Na unajua mada nyinyi ndio mlifaa kutangaza. Kabla niombe, nyinyi ndio mnafaa kutangaza.
Mada ya kesho, unajua kuna vitu ambavyo mnadhani ni wibo. Sasa si hivi hiyo wibo. Napindua chorus, ngoja usikie. Wacha kustuka bwana. Uramaki yaki. Mada ya kesho, hapa tuko Wakristo na Waislamu. Na njia ya kwenda mbinguni ni moja tu, ya kweli na ya uzima. Kesho njia ya kweli na uzima ni gani? Hivyo tu.
Yote ni same tu. Hata ungetumia Kiarabu ungesema dini ya kweli na ya uzima. Ni same tu. Njia ya kweli na uzima na dini ya kweli na uzima ni same.
Wewe ngoja, wacha maneno yako hapa. Hiyo ya Kiarabu utakuja nayo kesho. Mimi nimetumia Kiswahili. Wewe ukitaka kuja na Kiingereza kesho, Kiarabu, Kisapere, Kikuyu, zote kuja nazo.
Akuje nazo.
Lakini sasa nimeweka Kiswahili.
Kiswahili ni gani?
Njia ya kweli na uzima ni gani? Ile ya Kiarabu kuja nayo, hata Kikuyu sikatai.
Anajua atagonga mwamba.
Na mimi nakwambia utashangaa, shindano lazima nitakudunga tu. Kama ilivyo desturi, lazima shindano utapata. Kwa hivyo hivyo ameweka ndivyo hivyo hivyo. Hapo hapo ndipo tutadunga shindano hapo hapo. Kwa hivyo hakuna neno. Kwanza tunashukuru sana kwa mkutano wa leo, na tunapoondoka Waislamu, kwanza tunashukuru kwa uhudhuriaji wenu Waislamu, na tuwe pamoja mpaka hiyo siku ya Wednesday. Kwa wale ambao hawajakuwa, sisi tutakuwa mpaka Wednesday, kulingana na mashauriano na kulingana na mpangilio wa msikiti. So tuko hapa mpaka Wednesday, alafu ya kanisani wataeleza vile kama wataendelea, sisi hiyo hatujui, lakini ya kwetu mpaka Wednesday. Kwa hivyo Waislamu tuwe pamoja, tuzidi kuwa pamoja, na ikiwa kuna mtu atataka kusilimu, tuko pale msikitini, anaweza kutufuata, anaweza kuja akasilimu. Maana tukisema hapa hiyo itakuwa oh, hawa wamepanga, oh, wameshauriana, hawezi silimisha mtu hapa. So ukitaka kusilimu unifuate huko msikitini. Hatutaki isemekane pengine ni mpango wetu hapa, maana ni kawaida watu usilimu kwa mikutano kama hii. Tusemeni inshallah Mungu ajalie wakuje kwa wingi kabisa, abaki Dasha peke yake. Huyu hatumtaki huyu, vile unamuona huyu akija msikitini atatusumbua sana na mchango ya kila siku. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana wala taj'alna fitnatan lil qaumi dhalimin wa najina birahmatika minal qaumil kafirin. Allahumma taqabbal shafa'atahum muslimin wa la darajat wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amesikia hiyo na amenywea hivi.